Sale,
Yes, Daddy.
kama jinsi nilivyokuambia, na mazungumzo na wewe, ila sijapendelea nizungumzie na wewe hapa, bali tutaenda kuzungumzia mbele kwa mbele.
Ndio.
Ni vyema unifuate, sawa?
Baba. Baba. Mbona ulikuwa hujaniambia kwamba tutaenda kuzungumzia nje?
Wala usiwe na tatizo ya aya.
Sawa.
Nakuja kwako.
Unafuata nini hapa? Wewe si nimeshakataza kuja hapa kwangu, nimeshakataza.
Baba, unajidanganya. Unanifukuza mimi?
Nasema toka nenda tena, naomba uwe muelewa
Hebu rudia tena.
tena, toka nenda kabisa tena, naomba uwe muelewa.
Nakwambia hivi, unanifukuza mimi, kitu nitakachokifanya, nitakachokufanya utakaa usahau, na hiyo siri inaenda kuwa bayana.
Baba.
Wewe.
Baba.
Baba, hapa kuna nini?
Nasema ingieni ndani na nyinyi, hebu ndani mbio, kwani hamnielewi? Natakiwa muwe waelewa. Nakuletea mambo ajabu ajabu hapa.
Jaden, hakuna kitu hata kimoja utakachoniambia mimi nikuelewe. Nitakuelewa kitu gani? Ni kitu gani ambacho utakachokizungumza mimi nikuelewe? Hii hali unalisia.
Simon, kumbuka huyu ni mzazi wetu. Baada ya baba kufa tulibaki na mama. Ana haki ya kufanya kinachostahili.
Siwezi nikakusikiliza hata kitu hata hichi. Hata kimoja. Kwa sababu ni mambo gani anayoonyesha? Hivi ni heshima gani anayoweka katika familia? Na una support ujinga na upumbavu ambao unaoendelea humu ndani. Why? Na unakubaliana na upumbavu na ujinga.
Simon!
Jaden, mbona umekuwa uwanja wa mabishano? Kuna nini hapa?
Hamna kitu mama.
Niambie.
Hamna kitu mama, jisikia.
Namjua huyu mkorofi huyu,
Hamna kitu.
mkorofi sana huyu.
Mama za kushinda.
Asiwezi kuwa nzuri. Niambie mwanangu, niambie nini kinaendelea
Hamna kitu mama, jisikia amani.
hapa.
Hakuna kabisa.
Usinifiche wewe, niambie. Namjua huyu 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 ndugu yako huyu mkorofi, niambie.
Ah, mama, nilikuwa namuelekeza tu. Ni hali ya kawaida. Hakuna utata.
Sauti ilikuwa kali sana.
Hamna mama, jisikia amani kabisa.
Niambie wewe.
Ah, mama, jisikia amani.
Wewe
Sawa mama. Naenda kunyosha kwanza.
hebu ndani kuna kitu kinaendelea. Huyu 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 mwanangu huyu, sijui. Haya, Jaden, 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 hebu niletee maji ya kunywa.
Na mama. Sawa mama. Haya hapa.
Jaden mwanangu, nimekuita hapa unaambie kila kitu, nini kinachoendelea huko?
Naam. Kweli mama, hamna kitu. Hamna kitu kabisa.
Jaden mwanangu, hebu nieleze, tuko wawili tu, nini kinachoendelea?
Naam. Mama, tulikuwa tunajadiliana kuhusu masuala, si unajua kama aliacha shule. Kwa hiyo tulikuwa tunajadiliana ni kipi chenye angeweza kufanya.
Ndio mnapiga kelele hivyo? Sio kweli. Hebu niambie ukweli. Nitakuzabua kofi. Hebu niambie ukweli.
Mama, kweli mimi siwezi nikakuficha kitu. Ni uhalisia.
Nakuuliza tena, niambie nini kinaendelea humu? Unaogopa nini? Mimi ndo mama yako. Tuko wawili. Mimi siwezi kumwambia wala hawezi kujua. Hebu niambie tu kidogo.
Mama, kama unaona ninastahili nipige, lakini siwezi nikakuficha. Hakuna kitu.
Haya, nenda, una faida na mimi. Kwenda huko. Yaani mimi nakuuliza, mimi ni mama yako. Unanijibu hivyo kweli? Watoto wa siku hizi sijui mkoje. Ah.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Sasa hizi mama,
Salama. Habari yako?
samahani kama hutojali. Kwa mila na desturi za nchi yetu, hairuhusiwagi baba mwenye nyumba kukaa hivyo kifua wazi sebuleni, kwa sababu kuna wafanyakazi na wageni muda wote wanaweza kuingia.
Sio hapa.
Si umetuelekeza hapa?
Karibu. Habari yako? Nzuri. Hapa ndo kwa Mzee Mapinduzi.
Ah, tumemkuta mama.
Ndio.
Ah, basi tulikuwa na shida naye.
Mama,
Ndio.
subirieni kidogo.
Haya. Tumemuona
Afadhali.
kabisa.
Tulikuwa tumezunguka.
Alafu kupajua kazi
Lakini afadhali tumeshapajua.
kabisa.
Sasa mbona amekawia?
Tuwe wavumilivu.
Karibu.
Asante.
Asante.
Nini? Wakina nani? Haya, na nyie? He? Mmekuja kufanya nini hapa? Kwani hiki kituo cha watoto yatima au kituo cha kulea watoto wasiojiweza? Eh?
Mama, tupe japo dakika ndogo uweze kutuelewa.
Yaani sitaki kusikiza kitu chochote kutoka kwenu. Nawaambia hivi, sitaki maelezo, sitaki nini. Ule mlango mlioingilia ndio mtokee sasa hivi.
Lakini mama,
Nasema about time.
Asante.
Na wewe unaniletea watu gani hao? Eh? Usio unaniletea watu ovyo ovyo. Eh? Hebu ingia ndani ukafanye kazi zako hapo. Akili zimeshia kwenye vitambaa tu.
Nia na mazumuni ya kuiteni hapa ni kwa sababu tuweze kuongea. Na jambo ambalo nataka tuongee, na pia tuwe makini sana. Naomba muwe makini sana. Unajua baada ya kifo cha baba tumejaribu vya kutosha sana kuweza kumuita mama aweze kurudi nyumbani, lakini amekataa. Na mnavyojua mgogoro wa mama na baba toka kipindi kile hadi sasa hivi tulishindwa kabisa kutafuta suluhisho, na tuna uwezo si wenyewe wa kuweza kupambana na hili ili kuweza kulitatua, lakini kwa tutaungana kwa pamoja.
mimi sioni kama kuna tatizo kwa sababu sisi tupo wote.
Lakini katika hili nina hofu, kwa sababu ikiwa tutakuwa kwa pamoja na kwa umoja, nina imani tutalifanikisha, lakini kati yetu pakiwa matengano, sidhani kwamba tutakuja kufanikisha hili swala.
Hiyo ni kweli kaka.
Hivi kaka, hivi baada ya kifo cha baba, mama mdogo hajawahi kufika hapa?
Kwenye macho yangu sijawahi kabisa kuona uwepo wake kwangu, labda Monia.
Hata mi bado sijawahi kumshuhudia kabisa.
Ndio maana nimewaambia tunatakiwa kuwa makini sana. Kwa yote ni umoja wetu tu. Unajua nguvu ya familia siku zote ipo kwenye maelewano.
Ndio.
Monia, huu ni mdogo wako. Hata endapo utaona kwamba amekukosea kwa mambo madogo madogo, inabidi kusamehe tu, si ndio? Basi mimi niko ndani.
Haya kaka, hamna shida.
Haya.
Kaka.
Mama, tumefika.
Kwanza nashukuru sana kwa ujio wenu. Pili, nataka muwe makini sana. Na nielewe? Na muhakikishe kichwa cha yule kijana kinaingia chini.
Sio naoga mama, hiyo ni kazi yetu kabisa.
Na ndani ya siku 2 kazi iwe imekwisha.
Mama, usihofu. Na tunashukuru. Tuna imani kuwa kwamba kazi yako tutaitenda salama.
Picha niliwatumia, nadhani mliiona.
Umeona mama, tena sio naoga. Ni maana yule kijana bado mdogo sana.
Kwa hiyo sasa hakikisheni mnamaliza. Mkishamaliza hiyo kazi yangu, milioni 5 cash nawapa, na ikiwezekana naongeza zingine 2 zinakuwa 7.
Sio naoga.
Mama, najua tuko wafanyakazi mama.
Wewe Sima, nimeshakwambia mimi sitaki ujinga wako. Eh? Hivi ukoje? Eh? Unatafuta nini mimi mama yako? Eh?
Sasa mama, mwisho wa yote mpaka mimi niondoke.
Simon, wewe unajua matatizo ya mama? Eh? Simon.
Mama.
Mama. Mama. Mama. Simon, toka. Toka kule. Mama. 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 Simon, toka, toka, toka Simon, toka. Mama. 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 Laisa! Laisa! Mama, pole. Laisa! Leta kitenge. Leta kitenge ukiloanisha na maji.
Kuna nini? Nangu Jadi, kila siku nimekuwa nikikwambia, nitakwambia, nitakwambia, nitakwambia. Kuna siri nzito ambayo unapaswa uijue kwenye hii familia.
Siri gani tena hiyo mama?
Tutakwambia wakati ndo huu na muda wenyewe ndo leo.
Sasa hizi bosi.
Salama.
Karibu. Shikamoo.
Bosi. Kiukweli kazi inaonekana vizuri sana. Sana. Lakini ile simenti iliyoagizwa juzi leo imeisha kwa sababu nimefanya wafanyakazi wengi. Nimetoa wafanyakazi wengi wafanye kazi kwa bidii ili kazi iishe mapema. Alafu kinachosikitisha, pesa ambazo ulizonipa ni kama zimeendelea kuisha.
Hey.
Yaani leo ndio ilikuwa matumizi ya pesa za mwisho.
Milioni 60 nilizokupa?
Ndiyo bosi. Angalia mfanyakazi mmoja 15,000 kwa siku. Na tukisha mfanyakazi 60. Unafikiri bei gani kwa siku? Hela zimekwisha bosi.
Hata sikuelewi. Sasa rudi nyumbani kwako ukakae. Nikipata hela tena nitakupigia simu. Maana sina hela saizi.
Na wafanyakazi wamefanya kazi leo itakuwaje sasa?
Ah, utajijua mwenyewe.
Mwambie.
Nifanyeje? Hawakuwemo kwenye bajeti yangu. Wewe ndio umewaweka. Nifanyeje sasa?
Sawa bosi. Haina shida.
Sina jinsi.
Utakapopatikana utanipigia simu. Acha mimi nijue namna gani vipi nitakavyowaambia wale wafanyakazi.
Sawa. Yaani wewe kwa akili yako mtu mzima wewe unafikiri pesa naiokota? Utajijua nao. Maana ni uswali. Jamani, nimewaita hapa ili kila mtu azungumze dukuduku lake, kile alichonacho moyoni aseme. Haya, karibuni tuanze. Kila saa mlikuwa mnalumbana, eh? Jaden, Simon, hebu semeni mlilonalo moyoni.
Naam. Mama, ni kweli kuna sitofahamu inaendelea humo ndani kwa sababu ya mdogo wangu Simon pamoja na baba mdogo.
Zungumza.
Simon amheshimu baba mdogo.
Ni kweli? Itawezekanaje umheshimu mtu ambaye uko sawasawa naye umri? Unasikia ina make sense? Haiwezekani na siwezi nikamheshimu kamwe.
Hivi wewe, naongea na wewe. Unaweza kunipangia maisha ya kuishi humu ndani? Eh? Mimi ni mama yenu, nyinyi ni watoto. Lazima mnisikilize mimi.
Mama, itawezekanaje nimheshimu mtu ambaye niko sawasawa naye umri? Hai make sense mama.
Kimya. Na ukirudia tena, nitakupiga mara 10 zaidi hapo.
Mama, umenipiga kibao kwa kuweza kuzungumza ukweli. Na imani ukweli wangu utazidi kuuzungumza.
Haya, toka, nisikuongezee. Ondoka. Toka. Toka, potea.
Mama, nitaondoka. Ila wahenga walisema chelewa chelewa utakuta mtoto si wako.
Ah, kwenda huko. Usijali. Usijali. Kashaondoka. Na wewe naye, hebu ondoka kafanya kazi huko jikoni. Usisahau kufua zile nguo.
Ndio.
Haya. Mwelele mwelele.
Na mimi ndani stoki.
Utatokaje? Hapa ni mwelele mwelele. Hapa ni kwako.
Hapa si banduki.
Mwelele. Uende wapi?
Mwa hii nyumba stoki.
Hey, hakuna kuondoka mtu. Mimi ndo mama yao. Mwelele mwelele. Hey.
Kaka, mbona haraka?
Niko nawe kazini.
Haraka yote. Ina maana haunywi chai?
Jisikia amani. Niko nawe kazini. Laisa, njoo mara moja.
Na?
Kwa mdogo yuko ndani.
Kwenye ameelekea.
Sawa.
Nakuacha.
Safi. Mi kama nilivyokuambia, unaona madeni yenye yako nje ni haya hapa. Sawa. Milioni 20 tu ndo zenye ziko nje.
Pesa nyingi hiyo ndugu yangu, pesa nyingi kabisa. Alafu nishakwambia kwenye masuala ya biashara, deni usiitie mbele, inakuwa sio vizuri. Haiwezekani udai milioni 20 mpaka sasa. Inamaanisha mzigo wenye nimeingiza hivi, sihitaji kusikia deni, sihitaji kusikia deni. Pambana, fanya biashara kwa kesh. Masuala ya deni hatutaki.
Kwa hiyo mi sidhani kama inaweza ikaleta shida, unaona, kwa sababu kwa mahesabu yenye tulikuwa tumefanya, mzigo wenye uliagiza kile kipindi, na maana faida ilitakiwa ingie milioni 70, ambapo kwa sasa hivi ni milioni 50 ndio zipo kesh. Hizi 20 Visibility Company ndio tunadai milioni 10 na The Kings Club na yenyewe tunadai milioni 10, lakini wametupa muda, nafikiri ndani ya wiki watakuwa shamaliza deni lao. Kwa hiyo kuhusiana na swala hilo, mi utanisamee bosi na utaniwia radhi kidogo, kwa sababu ilinibidi. Ni wateja wetu wa muda mrefu, tunatumika nao kazi vizuri, kwa hiyo sidhani kama wangeweza au wanaweza wakatufanyia ndivyo sivyo.
Okay, nimekusikia. Sasa unajua cha kufanya vipi? Huu mzigo nimeingiza hii safari, sihitaji deni.
Ndio.
Na kutokana na wale ni watu wetu wa karibu, au masuala ya deni utafuatilia pekee.
Ndio.
Sawa. Ila huu mzigo nimeingiza, sihitaji deni.
Sawa.
Takiwa pesa ya keshi.
Sawa.
Naona tutaendelea vizuri hapo. Juu tukiendekeza deni, juu kuna ingine mizigo ikija, tunakuwa tumestaki kwenye pesa ya kufuatilia mambo mengine.
Ndio.
Kisa deni.
Ndio.
Sasa ili kago sihitaji deni, we pambana, hiyo harakati naikuachia.
Asante.
Na hii wiki mimi naondoka naenda kufuatilia mzigo mwingine Tanzania. Nitakaporudi I hope utakuwa umeshamaliza.
Bila tatizo.
So nashukuru sana. Kwa hiyo acha sisi twende tuache kufanya tu.
Sawa, haina tatizo.
Sijui unasemaje.
Haina shida kabisa. Na vipi Aston? Sijui kama mliwasiliana.
Aston tumewasiliana naye muda sio mrefu, ila nahisi atakuwa yuko Dar es Salaam.
Kwa sababu alinitafuta hapa juzi na yeye pia aliniambia kama kuna mzigo alikuwa anahitaji kutoa kupitia kampuni yako. Kwa hiyo ungefanya harakati ili uweze kumuuliza muweze kulimaliza, kwa sababu nilimwambia direction yote inatakiwa itoke kwako.
Basi hiyo haina shida, mimi nitamtafuta, nitakufahamisha.
Sawa. Tujielekeze hapo mbele kidogo after.
Hiyo sio shida.
Hivi nyinyi mnataka nini? Hivi
Isisumbue bwana dada, samani, tunaomba hata tukufikishe hapo.
kwa nini lazima? Ni lazima?
Sio lazima, niombe.
Okay. Kwa msaada wenu, asante. Sisi tumefika, ni hapo mbele tu kidogo.
Mbona hivyo dada? Mkono mtupu wa ulambwi bwana. Utie heri bwana ndani ya gari tuwafikishe hapo.
Sikiliza sasa, hawa ni wanawake, alafu wanawake huwa kila siku hawahitaji maneno. Hiyo moja, na kuanzia leo ujifunze kitu kupitia mimi tajiri wako. Umeongea sana, umesumbuka kuanzia kule na kutizama tu, sijui umefeli wapi. Si wale wanawake ndio wanakusumbua.
Ndio.
Twende mimi nikufurahishe kama tajiri wako. Umeshaongea mkono mtupu wa ulambwe, unamaanisha nini? Mpaka hivyo hujamaanisha. Twende mimi tajiri wako nikufurahishe.
Poa basi, haina mbaya. Tuamshe.
Unasema?
Kwema.
Hivi mbona kuanzia kule unaniambia kwema, nilishakwambia mimi kwema.
Sio lazima dadangu, sio lazima.
Mpaka hivi kwema.
Naomba uwe mkweli. Maana nimeona kijana wangu kasumbuka kwa muda mrefu. Nitasema acha basi mimi nije unisikilize hata kidogo. Juu si yote binadamu.
Nakusikiliza.
Sina mengi ya kuongea kutokana muda wangu ni mchache, alafu sipendi malumbano. Watu ni wa kuelewana kila siku. Sasa ikiwa na fursa kama itawezekana, naomba, sio lazima. Ukichukua hii pesa ukiwa na muda, tuachie namba ya simu, tutakutana mbele ya safari.
Ingine siku ukiniita nitakuchukua sito. Naona nichokesha, nimeshazunguka sana.
Shazunguka sana eti.
Yaani hapa nimeshachoka sana. Sasa nachokea niko natembea kidogo kidogo, wewe napo.
Sasa wewe unataka niwe na mwili kama huyo wako?
Haya fanya.
Si ufanye pungue huyo mwili.
Tafadhali.
Ha? Utazeheka tu.
Utajijua.
Mimi nakwambia kimbia twende.
Haya, chukua kunywa maji usije kuzimia bure. Ikawa heka heka sasa kubebana.
Nizimia tena. Ah, mimi nishakuwa mzee.
Lakini uko sawa. Haya, hebu ngoja kwanza, utaniruhusu saa ngapi nichukue taxi twende nyumbani?
Kwanza upungue hizi nyama hivi. Bado sijamaliza mazoezi.
Acha mimi nikae sehemu nikusubiri ufanye zoezi, ukimaliza tuondoke.
Ah, wewe njoo utembee taratibu na mimi nilikuwa nafanya mazoezi nikimaliza tuondoke.
Haya sasa, bosi wangu. Bosi wangu twende.
Haya, kimbia sasa kidogo kidogo.
Haya.
Fanya kidogo kidogo.
Tafadhali.
Haya.
Unanikumbuka?
Kukukumbuka?
Ndio. By the way, tusifike mbali. Kipindi fulani tulikutana ndani ya gari, mlikuwa mnatoka supermarket. Nilikombaga namba za simu, nikapaga na
Yule mwanaume king'ang'anizi.
hamna, usifike mbali. Samahani lakini kwa usumbufu, kwa sababu niko naelekea sehemu kwa sababu ya muda. Kwanza tusahau yaliyotokea kile kipindi kwa sababu hayana nafasi, na cha pili ungenisaidia muda tuweze kukaa chini tukazungumza.
Sikiliza nikwambie kitu kaka.
Ndio,
Kiufupi mimi sikufahamu kiundani.
ndio.
Alafu nikitizama kuanzia ile siku ulinisumbua mpaka hapa, I don't know unataka nini kwangu. Acha nikupe nafasi ya kukusikiliza.
Asante.
Kesho nitarudi tena huku kumchukua mdogo wangu akiwa kwenye mazoezi. Kama utakuwa tayari, tukutane.
Saa ngapi?
Mida hii hii tutakuwa tunatoka huku kwenye zoezi. Kama tutabahatika kukutana, hamna shida.
Sasa mbona kaka afiki?
Mimi mwenyewe hata sijui.
Sasa tunafanyaje?
Hata sijui. Lakini acha tu tumsubirie kidogo, naona atakuja.
Una uhakika atakuja kweli?
Sasa atakusaje kuja na wakati anajua penye tunaenda na yeye anatakiwa. Ni lazima aje. Hawezi kosa kuja.
Acha sasa tusubiri, kwa kuwa tunasubiri bodaboda huenda na yeye akawa njiani huko anakuja.
Au tuende tu nyumbani.
Mimi naona twende.
Maana haviwezekani. Mbona tumeshatoka nyumbani na tunajua kama alikuwa nyuma yetu anakuja, alafu tukamkosa. Na tumeshasimama hapa muda wa kutosha. Inabidi tu tuende kwanza tumuone kama yuko nyumbani. Utakuta ameshalala. Au sangajani. Oho.
Sawa, turudi nyumbani basi.
Nuhu tumutwari wabo ntumuzi none.
Ndamuzi yo. Ninge tundu. Umutima uracyateye. Yaruke tumutware.
Mwe.
Dada! Dada! Ni nini shida?
Tumetoka kule mtoni kule.
Ha? Kaka. Kaka. Mlimtoa wapi?
Mtoni.
Dada!
Mukakwishati.
Dada!
Nini? Ah, nini? Eh? Kaka.
Sale? Sale. Nini tena?
Tumemtoa mtoni.
Mtoto alikuwa anafanya nini?
Hatumkuta tu.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Hapo amepigwa sana.
Kapigwa?
Ndio, miguu hata miguu yake haiko sawa, hatujui.
Nani aliyempiga?
Alafu alikuwa anatoka damu kinywani na mapua.
Mungu wangu.
Ndio. Tulipakusa. Sema cha muhimu mpelekeni hospitalini. Tena mwaisheni haraka.
Simu yangu, simu yangu, Mungu. Simu, simu.
Mama, sioni.
Angalia vizuri. Niliweka humo humo.
Nyingi hapa naona ni za madeni.
Angalia vizuri bwana, zimo humo humo. Ama na wewe uone kama mimi mama yako.
Sizioni mama.
Nikupe miwani
Laisa! Laisa!
Naam kaka.
Hebu kaa. Kaa chini. Kuna karatasi zinakosekana humu ndani. Zimeenda wapi?
Kaka.
Nauliza, kuna karatasi zimekosekana. Zimeenda wapi?
Zipi kaka?
Zipi kaka? Unaona liko nini hapa? Wewe ndio unafanya usafi nyumba nzima.
Lakini
Lakini mimi nataka karatasi.
sikiza nikwambie kaka.
Uniambie nini? Wewe ndio unafanya kazi nyumba nzima hii? Mama, unamsikia? Unamsikia? Nauliza karatasi.
Kaka. Hapo majuzi ba mdogo nimeona pekua pekua makaratasi ila sikujua. Sijui kama ni hizi.
Unasema nini? Nitakukunja mbichi nikutafune.
Lakini kaka.
Lakini nini? Mimi nataka vyeti.
au tumwitie polisi? Eh? Sema.
Mama, nitamaliza mwenyewe. Polisi wa nini? Laisa, nitakutafuna mbichi.
Naam kaka.
Nitakukatakata vipande. Karatasi ziko wapi?
Kaka. Acha tu nikwambie ukweli.
Nini?
Kaka. Hapo majuzi niliona ba mdogo.
Uliona nini Laisa?
Nilikuwa chumbani kwa mama nafanya usafi. Sasa ba mdogo alikuwa na karatasi.
Unasema?
Nikaona nisikia kwenye begi.
Nimeumbuka. Lakini mama ya, ulipomuona anachukua makaratasi anaweka kwenye mfuko, kwa nini hukunambia mwanangu? Kwa nini hukunambia jamani? Nimeumbuka mie. Ulipomuona nimeumbuka mimi. Nimeumbuka jamani. Utumbo sina. Tumbo sina.
Simon, wahi nyumbani haraka sana. Wahi, kuna dharura, wahi haraka. Mama, mama, ulifikia wapi?
Mwanangu nimeumbuka mwanangu. Sikio la kufa mwanangu, alisikii kelele wala honi. Oh, nimeumbuka. Simoni anakuja.
Anakuja.
Oh.
Laisa, kwa nini kusema mapema mama?
Sikujua kaka.
Kaka nikusaidie?
Niko sawa. Usijali. Naomba nisaidie maji.
Hivi Safi, ni mara ngapi nimeshakwambia wewe unapanga maji ya kunywa? Kila siku kaka atakuwa anakutuma uende kuyaleta Buyenzi maji ya kunywa. Umetoka hapo umeenda, umemaliza masaa mangapi uko nje?
Monia, kumbuka huyu ni mdogo wako.
Hata kama kaka, huyu sio mtoto mdogo wa kuambiwa kila kitu.
Sawa, lakini nataka umwambie taratibu, sawa? Alafu na wewe jitahidi sana urekebishe hii tabia. Unasikia?
Ha? Kaka. Yule kaka ananipigia simu.
Kaka yupi?
James.
Basi pokea.
Halo?
Mambo,
Poa.
uko sawa?
Eh.
Samahani kwa usumbufu wa kupigia simu.
Au sijali. Ndio.
Nilikuwa na matatizo kidogo imenitokea. Sasa kwa ile kazi ambapo nilikuwa nituma sio mambo nataka kuongelea kwa simu. Maanake nimeshamaliza saa hizi uko wapi?
Mimi niko nyumbani. Uko wapi wewe?
Mimi nashuka basi saa hizi na tuonanie hapa hapa kwa kituo cha basi ndio kwenye niko.
Okay. Dakika 30 niko hapa.
Ungejaribu kabisa ukawahi, kwa maana sina hata muda mchache hapa.
Hakuna tatizo kaka, asante.
Sawa sawa, wahi.
Aya. Tumefanikiwa.
Wewe James.
Na amesema kama kila kitu kiko sawa. Bi maana hapa naenda ni kuchukua tu. Oh, nakula keki.
Ngoja ngoja ngoja. Unajua
Kaka.
Yaani mpaka unasahau kama uko mgonjwa.
Sasa naomba nisikilize.
Kaka, nakuomba kwanza utulie.
Haya.
Kila kitu nitakifanya mimi.
Sawa, lakini uko uendapo jitahidi uwe makini sana.
Usijali kuhusu mimi. Najua nafanya nini.
Sawa. Unajua niliwaambia kwamba lazima tutafaulu. Japokuwa tutapita kwenye matatizo kiasi gani, lakini nilikuwa na imani. Nimeshiba. Hapa tayari nimeshiba.
Umeshiba?
Habari za saizi? Kama unavyosema.
Mbona mzungumzi? Sasa mmenifukuza mnaniita, alafu mko kimya. Kulikoni? Alafu mnanishangaza. Mnaniita alafu muongee. Tatizo nini?
Simon, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kila kitu kimeshaharibika.
Jaden, mbona kama unanichanganya? Unazidi kunichanganya. Unajua sikuelewi. Jaden, ongea. Tatizo nini mama? Tatizo nini?
Samehe mwanangu.
Mimi ndo niligeuza hati jina nikamwandika Ismaili, sijui baba yenu mdogo Fredi.
Unasemaje mama?
Oh, nisameheni mwanangu, nisamehe.
Mama. Mama.
Mama.
Mama.
Mama.
Mama.
Mama.
Mama. Mama.
Mama.
Mama.
Mama.
Tuisha hospitali.
Mama ameshakufa.
Mama. Yala.
What?
Mama. Mama amka. Amka mama. Mama. Amka. Kaka. Mama. Amka basi. Mama. Amka. Mama.
Mama. Mama amka.
Amka.
Amka mama.
Amka mama. Nakuomba amka mama. Mama. Amka mara moja basi. Oh mama mimi. Nitakuwa mgeni wa nani mimi jamani? Amka basi nakuomba. Mama. Amka. Mama angu amka.
Za siku mbili tatu.
Fresh.
Unajua nilikuwa nafikia hata nimekawia.
Ina maana ulikuwa
Ya, nilikuwa nazungukia pale chini kidogo. Nishakuja hapa karibia mara 4. Vipi lakini? Unapendeza?
sasa.
Wow.
Basi mimi naondoka nitakuta.
Sawa.
Haya.
Vipi lakini? Unajua nilikuwa nafikia hata unaweza kunidanganya.
Sio kawaida yangu kusema uongo.
Kweli. Naweza nikakaa chini kama utajali?
Choka sana eh?
Hamna, kawaida tu sijali. Mbona zoezi nishazoeaga mno. Na kwanza samani, nashukuru sana kwa muda, kwa nafasi. Of course siamini.
Kawaida.
Okay. Nisikupotezee muda sana.
Hamna. Mimi hapa nimekaa namsubiri mdogo wangu akimaliza mazoezi yake tunaenda.
Okay. Sasa samani kwa mara nyingine, kwa sababu unajua ni vizuri mtu kuwa huru na mtu kusema chenye kinamkabili moyoni ni vizuri zaidi. Alafu nitaka nikuulize kitu. Kwa nini unapendaga kuja sana kuona mtoto mdogo wako?
Hamna. Namshindikizaga tu kufanya mazoezi yake, lakini siwezi kufanya huyu ujinga mnaofanya kukimbia kimbia kama wewe. Siwezi.
Kwa sababu wanasemaga mficha uchi hazai, na sio siri. Tangu ile siku ya kwanza tunaonana mpaka sasa nimekuwa mtu wa mawazo sana, kwa sababu najikuta naingia katika ulimwengu ambao binafsi siwezi. Na ndio maana nikawa nimeomba sana kwa kila aina ya kitu nilichoweza kufanya ni hicho tu, sababu nikisema nianze kalikwenda kalirudi inaweza ikawa ni unafiki, lakini kiukweli ndivyo moyo wangu ulivyo.
Au nimekukwaza kwa hilo? Kweli.
Hakuna.
Najiona mwenye furaha sana unajua. Sasa kwani uliambia unaishi wapi?
Kwani nishawahi kukwambia ninaishi wapi?
Okay, usijali. Sio shida. Na unajua sio siri. Wanawake wenye ujasiri kama wewe ni wachache sana. Yaani I can believe it. Huu ujasiri ulitoa wapi? Sio siri. Ulibarikiwa. Kipaji cha ujasiri. Kweli unakazia mwanaume kiasi hiki chote? Maneno yale yote. Hata nako ni kanuni. Wow. Pole kama nakuumiza.
Asante. Kwanza unaitwa nani?
Jaden, ushaisahau?
Sina uhakika kama nimeshawahi kukuuliza jina lako.
Ah,
Jadeni ni hivi.
ndio.
Kweli kwenye ulimwengu kuna aina ya wanawake wengi wengi sana. Na kwenye hao wanawake wako aina nyingi sana. Kuna watu wanafanya kitu kwa kukurupuka na kuna wengine wanafanya kitu pasipo kuwaza. I mean, ni wengi wako tofauti. Sasa mimi niko kwenye hao wanawake wanafanya kitu bila kukurupuka. Kwanza sorry, ile siku nilijishika vibaya mbele zenu. Kiukweli sikutakiwa kufanya vile, lakini ilinibidi tu nifanye vile. And sorry kwa kuwa nimekuzungusha sana, maana leo uko huku, kesho uko huku, nirudi huku.
Usijali. Mtafutaji achoki, mtafutaji achoki. Na nimejipanga of course kwa hili.
Kiukweli nimekubalia maombi yako na kiufupi nakupenda,
Asante sana. Wow.
lakini kwenye mahusiano yangu patakuwa mtihani.
Mtihani gani tena?
Mtihani wenyewe ni huu. Unajua watu wengi kwenye mahusiano wanakuwaga na muda wa kutosha kuonana hapa na hapa, vitu vingi mnafanya mkiwa wote, lakini kwangu mimi na wewe haitokuwa kihivyo, kwa sababu kuna maswala niko nafuatilia kuhusu familia yangu hayajaenda vizuri.
Yeah, of course. Ndio.
Yakielekea vizuri kama tunavyotaka sisi, muda utaupata na utaenjoy, utafanya kila kitu kwenye mahusiano yangu mimi na wewe, lakini kwa huyo muda utanisamehe.
Okay, isiyo tabu sana na mimi nitakusaidia kwa hili kwa sababu unapenda boga, unapenda nyama. Pesa ipo, nipo tayari kuacha muda wangu kwa sababu yako.
Sio kirahisi, sio kirahisi kwa sababu ni vitu viko private sana na familia yangu. Sidhani kama tunaweza kuruhusu mtu wa tatu kuingia ndani, hata mdogo wangu hatuwezi kumruhusu akaingia sana kuhusu haya matatizo ya familia.
Okay, it is fine.
I mean, ni mimi na kaka yangu tu ndio tuko tunafuatilia, lakini nina imani kwa kila kitu kitakuwa sawa, wala hata usijali.
Okay. Okay, it is fine kwa sababu mimi nimejitoa kwa kila kitu kwako, lakini kipindi utakapohitaji msaada wangu usikose kuniambia. Of course niko tayari kutoa chochote kile kwa sababu yako, na nisikie amani, nisikie huru. Pia nitatoa shukrani zangu za dhati kwa nafasi uliyonipa kwa maisha. Kikubwa chenye mimi naomba tushirikiane, tuwe pamoja. Utapenda, hautajuta hata siku moja kwa nini. Itakufanya au nisababishe dunia Unajua ni kijiji kidogo sana kwa watu. Nimekujisumai. Si?
Yeah.
Furahisha. Napenda. Una msimamo. Una msimamo. Na unapendekeza kufanya nini kwenye maisha yako?
Utajua vingi sana kuhusu mimi nyuma ya matatizo ya familia yangu kesho. Nitakuruhusu kujua kila kitu kuhusu mimi.
Naona na mdogo wako anakuja.
Dada, nadhani mimi nimemaliza mazoezi yangu.
Sawa. Nadhani leo hamna kujizungusha tena. Tunatoka hapa, tunapanda taksi, tunaenda nyumbani.
Kwa hiyo
Hii ni simu ya mdogo wangu, simu yangu mimi. Lakini hamna shida. Andika.
so can check out. Bye. Bye.
Twende. Nini? Nini?
Sasa huyu mtu muda wote nimefanya mazoezi mko naye hapa.
Sasa kama singekuwa hapa mimi ningebaki hapa mimi peke yangu. Ungeridhika tu.
Au ungebaki peke yao? Sawa.
Poa, twende basi, twende nyumbani.
Ila dada, mbona kama wewe na huyu kijana siwaelewelewe? Mtaani yupo, mara mazoezi, yaani mpaka huku. Kuna nini katikati yenu mbona hujaniambia kitu?
Mimi sioni kama kuna shida. Kwa sababu huyu ni mwanaume. Mbona uko super sana?
Mimi si mdogo wako, nataka nijue.
Oh, wewe wala hata usijali. Kila kitu utakifahamu kidogo kidogo. Lakini huyu
Kafanyaje?
utaviona wewe mwenyewe bwana. Sio lazima nikuelezee kila kitu, lakini tumeshakuwa kwenye mahusiano tayari.
Na huyu kijana anatoka hapo.
Anaitwa Jaden.
Nani?
Jaden. Bimaana ni shemeji yako. Utakapomwona wewe mheshimu tu. Twende nyumbani sasa.
Unajua nimechoka sana.
Jitahidi kwanza kaka.
Jaribu kidogo kidogo utaweza.
Jamani nachoka. Nasikia maumivu makali.
Kaka, wewe jitahidi utoke hapa mpaka pale palipotoka. Nafikiri tunakupa fimbo zako.
Au mnataka basi nikimbie?
Yeah. Ndio furaha yetu ukimbie.
Sisi ndio furaha yetu.
Aya, hesabieni 1, 2, 3, alafu mimi nikimbie.
Tuone kama umepo.
Hivi kaka, upo serious?
Ya, siko ndio kitu ambacho mnakitaka.
1,
Aha. Sasa
3.
Dad. Unakaa tena.
mimi nimekaa nimeshachoka. Nimewambia kwamba hiyo ndio miguu yangu lakini hamtaki kusikia. Kwa mimi natembeaje? Mimi nimeshaanza kuumia.
Kaka, unatuangusha. Inuka basi utembee kidogo.
Sintoweza, nipeni miguu yangu.
Haya, tutakupa, inuka.
Aya, simama sasa tutakupa.
Aya, nipe mguu. Aya. Niinueni mnipe miguu yangu.
Haya, inuka sasa. Twende sasa.
Aya, asante. Alafu unajua ni wachokozi.
Sijapenda hivi.
Wewe ukimbia vinaisha.
Sitorudi tena kutembea. Monia shika. Shika. Kwa hiyo nikianguka inakuwaje?
Utaangukaje na sisi tuko hapa?
Sawa.
Okay. Unaona sasa? Okay. Nasaidia nini?
Mwone, kazi uliyonipa imenifika ukingoni, na hawa watoto ni wa ule mama alikuwa mpenzi wangu,
Kimya.
na sasa hivi wanahitaji hatimiliki yao, kwa maana wewe ndio uko na karatasi. Nimeamua kusema ukweli, na hatimiliki unayo wewe.
Bro, unasikia?
Hawa ni watoto wa mzee Mapinduzi.
Ndiyo.
Mungu wangu.
Unashangazwa na kitu gani? Bro, no time to lose. Inabidi uweze kuzungumza kilichotuleta, uweze kurudia. Kwa sababu hakuna sioni kwamba kuna muda wa kupoteza hapa.
Inaonekana una mdomo sana eti.
Shika adabu yako. Sawa?
Sikiliza nikwambie. Endi nikizani hamjui historia ya ile nyumba. Kuna kitu mnasahau. Kuwa mama yenu aliletwa pale kumfukuzisha mama yangu. Nini? Nini? Mnajifanya kitu ambacho hujui ni kitu gani? Kama wewe ndio usiseme. Mdomo ubaki hivyo hivyo umeufunga.
Jaden, upole wako utatuponza. Chukua maamuzi yaliyokuwa sahihi na kilichotuleta hapa, tumalize kazi tuondoke.
Sina uhakika kama atapata la kuzungumza wewe.
Sema. Tusiandikie mate wakati una Moni.
Zungumuza. Mbona gandisha? Umemeza barafu?
Zungumza. Kaka. Kaka Sale. Njoo kwanza hapa kidogo. Na mnagata akili kweli. Hivi mlishindwa kukaa chini na yule mama yenu?
Nimekwambia shika adabu yako.
We.
Ah, mziki wa lingulingu utaucheza.
Basi tutaucheza sisi wote.
Ah.
Sawa.
Sawa. Kwa nini kelele mbele ya mlango? Kwa nini usiwakaribishe wageni ndani?
Wakina nani waingie hapa kwetu? Wakina nani? Hivi kaka, watu nawafahamu?
Monia, nakwambia waingize ndani.
Kaka, watu wao wafahamu. Hawa ni wale watoto wa
Monia, wakaribishe ndani.
Karibu.
Asante.
Kwanza karibuni. Asante sana. Mnajua siku zote mambo yenye baraka huwa yanahitaji haraka. Na hilo ni kwa sababu sisi binadamu tuna uhitaji wengi sana kwenye maisha. Lakini kwa yote huwezi jua hitaji la mwenzako kama hajakwambia.
Hitaji yangu siku moja ilikuwa ni siku moja tuje tukutane sote hivi, na baada ya hapo ili tuweze kuja kupata ufumbuzi wa jambo hili ambalo linalojifunga hapa mbele yetu. Moni, hivyo nafahamu. Je, yule
Yule pale simfahamu. Na wala hata sina haja ya kumfahamu.
karibuni ndugu zangu.
Shukrani.
Ndugu zako.
Pia naomba muelewe Moni, lakini ni vizuri tukasikia kilichowaleta.
Monia. Sawa. Penye miti mingi na hatima ya haya yote ni kwa sababu ya huyu. Huyu ndio chanzo cha chachu. Sisi ni watoto wa Mzee Mapinduzi. Ndio.
Hivi unataka kuniambia kwa wewe ni mtoto kabisa wa Mzee Mapinduzi?
Kilichotuleta hapa ni hatimiliki ya nyumba yetu ambayo ililetwa kwenu na huyu kijana.
Eh? Kaka, kama ulisikia mimi nimekataa siingie humo ndani kwa sababu ya hili hili neno la kuwa wanataka hatimiliki ya hii nyumba.
Sawa Moni, hayo ni chini. Kwanza mbele ya yote sisi ni ndugu, na hichi kinachotokea hapa ni kama kitu ambacho kilitengenezewa njia ya mwanzo. Huyu hapa hana kosa hata moja, kwa sababu tulichokifanya tumekifanya na akili timamu. Siku zote kufikia malengo lazima ukutane na changamoto kubwa ambazo unaweza ukaziona na ukasema kwamba sintoweza kufika, lakini ukijipa imani una uwezo wa kufika. Tupo watatu, nyinyi mpo wawili, sote ni mtu wa baba mmoja.
What? Unasema nini?
Ndiyo, sote ni watoto wa Mzee Mapinduzi.
Sasa kaka, ina maana haya yote ulikuwa unafahamu lakini hujaniambia chochote.
Ndiyo Mwenye,
Kwa nini kaka?
mimi ni mtoto wa kwanza Mzee Mapinduzi, na niliongea sana na mzee kabla hata hajafa.
Okay.
Ndugu zangu, mali yote ile ambayo mlikuwa mkimiliki kwa muda, ile ilikuwa ni mali ambayo baba alitafuta na mama yetu kabla ya kukutana na mama yenu. Na kwa yote, mama yenu alionyesha tabia mbaya sana hadi baba alichukua maamuzi magumu ya kumfukuza mama. Na ndio kwa maana sisi tunaishi hapa. Ndio kwa maana tumetumia jitihada yote ya kuweza kumtumikisha James na kumtuma kwa mama yenu. Ni sisi wahusika, na alituletea kila kitu, lakini lengo letu sio mbaya, ni kutaka familia iweze kuwa kwa pamoja. Kwa hiyo hatuna maamuzi yoyote ambayo tutakayoyachukua kwa sasa. Kikubwa endeleeni kuishi pale, alafu tukipata muda mzuri tutakaa chini ili kuweza kuongea.
Nini? Bwana Salim, kabla hujafa haujaumbika. Unahisi ni maneno marahisi yenye unaweza ukatapika na mtu akakuelewa? Kwa sababu ipi na ya msingi kuonyesha kama sisi na wewe ni damu moja?
Haswa.
Monia, kuna chembe chembe gani kati yetu sisi na nyinyi? Hivi mnafikiri mali za mzee ni za kurukia?
Nahisi hampo hapa kwa sababu ya ugomvi, na kuhusu hilo naloongea kuna vithibitisho tosha vya kuonesha kwamba sisi ni watoto wa baba mmoja na mimi ni mmiliki wa mali katika uongozi wa familia.
Ndiyo.
Na yote hayo nahisi toka mpo na mama yenu hamjawahi kwenda benki kuchukua hela, ni kwa sababu mama yenu hana ruksa na nyinyi pia. Basi mimi sina mengi ya kuongea, Lakini mhusika ambaye aliyofanya kazi hiyo ndio maana anaweza kaongea ukweli.
Kwanza nashukuru sana kwa kunipa neno, ila nahuzunika kwa maneno ambapo mko mnaongelea hapa. Acha tu niseme ukweli, kwa maana mama yenu zile karatasi kabadili majina, zile ni fake, na karatasi kweli ndio hizi hapa, na ndio niliamua kuleta hapa kwa maana mpate ukweli wote. Na kazi ambapo nimepewa nimeimaliza, lakini sikupendelea kama ugomvi utabakia mfamilia yenu. Mimi sikutaka ugomvi hata. Na karatasi za ukweli nimemkabidhi Monia.
Unasema nini?
Karatasi za ukweli nimemkabidhi Monia.
Kaka, haya nilijua tu.
Subiri, Moni.
Nilijua tu. Na ndio maana kila siku nilikuwa nikiweka ugomvi nyumbani. Unayaona?
Na ningekuwa mtu mbaya kama hivi nyumbani yangu.
Monia. Kaka. Natoka njia panda. Kweni huru katika maongezi. Kwa nini? Mbona hivi?
Nahisi mmesikia na na imani mmeelewa. Sote ni ndugu wa baba mmoja.
Tena kaka, dada Moni alikuwa shaanzisha mahusiano.
Nini?